Kwa ujumla wake hali ya nchi yetu ni salama na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Nitoe tu kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kuonyesha hali halisi ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, takwimu za makosa ya jinai zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Januari Desemba 2020, jumla ya makosa makubwa ya jinai yaliripotiwa katika vituo vya polisi nchini yalikuwa 50,689 ikilinganishwa na makosa 58,590 katika kipindi kama hicho mwaka 2019. Hii maana yake nini? Huu ni upungufu wa makosa 7,901 sawa na asilimia 13.5. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona kwamba kwa mwaka juzi 2019 kwa mwaka jana 2020 uhalifu kwa jumla tumepunguza kwa asilimia 15.5.
Wakati naipitia hii ripoti, mmegusia lile tukio la uchaguzi, lakini mmegusia operation mbalimbali ambazo mnazizima, operation ambazo kama hamkufanya nyinyi na kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tunaenda kuishi katika mazingira magumu katika nchi. Lakini mnafanya kazi kubwa na ngumu sana, tena mnafanya katika mazingira magumu kweli kweli. Kwa hiyo katika hili niwapongezeni sana. Tumeshuhudia matukio mengi mmekuwa mnayazima, hasa kipindi cha uchaguzi. Mnawabana kweli kweli. Maana kuna wengine huwa wanakuwa washajipanga wafanye fujo, lakini nyinyi mnaonesha na mnajaribu kutumia taratibu za kisheria katika kuhakikisha kwamba nchi hii inabakia kuwa na salama. Kila mkoa, kila RPC, kila OCD wanawajibika kwa nafasi yao. Kwa hiyo hili nimesema niwapongezeni sana, pamoja na mazingira magumu ya vitendea kazi, pamoja na mazingira magumu ya mazingira yetu ya kufanyia kazi, lakini bado mnafanya kazi kubwa na taifa linaona kazi ambazo mnazifanya. Hakuna vurugu, hakuna machafuko, hakuna tafrani ambayo inatokea katika nchi hii. Msiwahi kwenda kuzima na kutimiza wajibu wenu. Kwa hiyo niwapongezeni sana.